Kumvuta mpenzi. Leo nimekuja na hii. Yoyote yule mwenye kusumbuliwa na mpenzi wake, kama amekata mawasiliano na wewe, hataki kuongea na wewe, maelewano hakuna katika nyumba na kadhalika, awe mke awe mume awe mpenzi, basi hata kama pia yuko mbali lakini hakujali kimapenzi, kimahaba, kusikiliza, akupi kile unachokihitaji, basi leo ndo nimekuja na suluhisho la tatizo hilo. Hii ni ya kumvuta mpenzi, kumvuta mpenzi au kumvuta mtu kimapenzi. Kumvuta mtu kimapenzi. Kizungumzia pia kumvuta mtu kimapenzi, hata kama wewe ni bosi pia, unahitaji akusikilize au kazini anakuwa ni mkali na kadhalika, basi unaweza ukamvuta kimapenzi, yani awe na upendo na wewe. Lakini pia kama ni mpenzi wako, ni mchumba wako, ni mume, ni mke, basi unaweza kumvuta kimapenzi. Hii ndo kiboko ya suluhisho ya tatizo hilo ambalo linasumbua watu wengi sana. Andika hivi unavyoiona hapa haya majina, utaandika haya majina kisha choma katika moto. Utaandika haya majina kisha choma katika moto. Wakati inaendelea kuungua utakuwa unaweka manuizi. Nadhani mmeona hapo kitu cha kuandika hiki. Hiki ndo kitu ambacho ni cha kuandika. Utaandika hii. Kisha ukishaiandika, kuna sehemu ya jina. Nitamionyesha sehemu ya jina, unaiandika kama ilivyo. Hii sehemu ya jina ndio unayoitumia katika kujaza majina. Hii sehemu ya jina ndio unayotumia kujaza majina. Hapa ni fulani, yani yule ambao unayemhitaji wewe kimapenzi, bimahabati fulani. Hapa ndo unaandika lile jina lako wewe ambalo wewe musika. Kwanza hapa ni fulani, kwanza unamwandika yule ambaye unayemvuta kimapenzi, alafu ila mahabati fulani, yani yule unayemvuta kimapenzi ila mahabati fulani, awe na mahaba na wewe fulani. Kwa hiyo hapa unaandika yule unayemhitaji ila mahabati fulani. Hapo unamwandika, unajiandika sasa kama ni wewe au kuna mtu ambaye unataka kumfanyia hivyo, fulani ana mahaba na fulani. Sasa yule mwenye kuvuta ndo anaandika hapa, yule mwenye kuvutwa ndo anaandikwa hapa. Nadhani mmeiona. Andika majina haya, andika talasimu hii kumvuta mpenzi, mke, mume, bosi na kadhalika kimahaba. Atakupenda kupitiliza. Unapokuwa umeshaiandika hivyo, unapokuwa unachoma, basi hakikisha pale unapokuwa unaichoma ile, uwe na manuizi, yani ile inaendelea kuungua, wewe unaweka manuizi. Sasa wewe fulani nahitaji 1 2 3 na kadhalika. Tumia hii ya mahaba nzuri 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 sana sana sana. Kwa yoyote yule ambaye atakuwa hajafahamu vizuri au ana shida yoyote au anahitaji kusaidiwa swala hili, ziko taratibu zake nitampatia. Anaweza kunitafuta kwa nambari 06 22 12 48 12, 06 22 12 48 12. Wote mnakaribishwa.